Kinyang'anyiro cha ugavana Kiambu kimeonekana kuwavutia vigogo wa siasa na pia waliowahi kuhudumu kama magavana hapo awali.
Ikiwa ni mojawapo ya kaunti ambazo zina idadi kubwa zaidi ya wapiga kura nchini Kenya, Kiambu inatarajiwa kunradhi kuchangia pakubwa katika uamuzi wa kiti cha urais Agosti 9.
Lakini je, wakazi wa Kiambu watamteua kiongozi kwa misingi gani?
Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatupa maelezo zaidi.
Ndiyo kwanza mkoko unaalika maua katika siasa za uchaguzi wa mwaka 2022, na katika kaunti ya Kiambu ushindani mkali unatarajiwa katika kiti cha ugavana. Miongoni mwa wenye nia ya kumrithi gavana wa sasa James Nyoro aliyewahi kuhudumu kama naibu gavana wa kaunti hiyo ni pamoja na waliowahi kuwa magavana William Kabogo na Ferdinand Waititu, mbunge wa Gatundu Moses Kuria, mbunge wa Thika na mfanyabiashara Patrick Wainaina Jungle na seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi. Kaunti ya Kiambu ina wapiga kura milioni 1.1 waliosajiliwa katika vituo 1963 kwa mujibu wa sajili ya IEBC wa uchaguzi wa mwaka 2017. Huku wananchi wakiwatupia darubini wawaniaji wa kiti cha ugavana wana matarajio yao.
Wakati watapoingia hapo, waangalie hii maneno ya uchumi. Uchumi imetuumiza, unga imepanda, kila kitu imepanda.
Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu alitimuliwa uongozini kufuatia koti kumpata na kesi ya kujibu katika utumizi mbaya wa mamlaka na madai ya ufisadi ya kufuja mamilioni ya pesa Kiambu, jambo lililosababisha wakazi wa Kiambu kujuta uamuzi wao.
We need a manager who can think the priorities of the things that we need in any county. Instead of now, nitampatia pesa, nitampatia, what are you going to give us? Pesa ndio itamaliza ugonjwa.
Ni mwenye pesa zake mpishe, si maadili. Na hapo ndipo sasa tumeingia mahala pabaya sana.
Ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana ni donda sugu inayokwaza maendeleo ya nchi na yenye hatari ya kulemaza uchumi iwapo ajira haitazingatiwa. Vijana Kiambu wanatilia mkazo hilo kuzingatiwa na gavana wa serikali ijayo.
Izibe hiyo mianya yote na tena itupee sisi vijana kaa kazi. Mimi ningependa kaa kijana, ningependa kushikilia Kenya. Niko nimesomea mechanic lakini sijapata kazi.
Melita Oletenges, NTV.